Dhamana ya kuiendesha klabu hii au ya kuiongoza klabu hii katika mkutano mkuu uliopita, na sisi wakati tunabeba hii responsibility tulisimama mbele yenu na tukawahakikishia tutakwenda kuyafanya mambo matano, na sehemu ambayo tuliipa secretariat yetu majukumu hayo ndiyo leo tunasimama mbele yenu na tunayanasibu hayo mafanikio baada ya kubeba jukumu hilo. Nianze tu kwa kusema klabu ya Young Africans baada ya sisi kuingia madarakani, tukio letu la kwanza kubwa lilikuwa wiki ya mwananchi. Klabu ya Young Africans imeweka historia ya nchi hii ambayo haijawahi kufikiwa kwa kuleta mapato ya zaidi ya milioni 520 kwenye mechi moja tu ya wiki ya mwananchi. Kiwango hicho ni historia katika nchi hii, hakijawahi kufikiwa. Tujipigie makofi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini baada ya hapo, jukumu letu la kwanza kwenye pitch lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tutafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa
Yes bwana, hilo ni kombe la Mapinduzi ambalo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alikuwa amelizungumzia, na hapo ni mwanadada anaonekana mrembo kwelikweli, akiwa ni miongoni mwa wadada ambao wametengwa kwa ajili ya kuweza kulileta kombe hilo kwa ajili ya kuweza kuonekana kwa mashabiki, na hapo ni kutoka hapa kwenye mkutano mkuu, wananchi ama washabiki ama wajumbe ambao wamehudhuria mkutano huu wanajaribu kutazama ya marudio ya kile ambacho Mayele alikifanya, na hilo ndo kombe la Mapinduzi ambalo klabu ya Yanga waliweza kulipata kwa msimu huu, linawekwa mbele kabisa, mbele chini hapo kwa ajili ya kuweza kuonekana na wajumbe wote. Na hapo ni magoli ya Fiston Kalala Mayele ambayo ndo magoli yaliyopelekea kuweza kupatikana kwa kombe hilo. Wananchi wanajaribu kujikumbusha kile kitu ambacho kiliweza kutokea mapema mwa msimu huu. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, mwamba kwelikweli. Hapo wananchi wanajaribu kujikumbusha kile kitu ambacho kilichotokea ambacho kimeweza kusababisha kupatikana kombe hilo. Huyo ni Fiston Kalala Mayele anaonekana akiwa ni mtu mwenye furaha kwelikweli. Hapo anafurahia mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba wamemaliza mchezo wa kuweza kupata kombe hilo la Mapinduzi, hapo akiwa na kipa wake DJDR Screen Protector mwenyewe, wanakumbatiana hapo kwa furaha kabisa, wanaonyesha kwamba wanaenjoy kwa kuwepo kwenye klabu ya Yanga moja kwa moja. Huyo ni kocha wake, kocha Nasri Nabi profesa huyo, kama anavyoweza kuonekana, na hao ni tayari hapo wananchi ndio wakiwa wanasherehekea mara baada ya kuweza kupata kombe lile, kombe la Mapinduzi. Ngoja tuendelee kuona nini ambacho kinajiri hapa.
Baada ya hapo, taski iliyofuata kwetu ilikuwa ni kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa heshima na taadhima, niwape taarifa ya kwamba Young Africans iliibuka na ubingwa wa NBC Premier League 2022-23 na kuweka historia ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23.
Yes, na hilo kombe hapo ni kombe la Mapinduzi ya ligi ya NBC kwa mwaka 2022 2023. Rais wa klabu ya Yanga liliamuru kombe hilo liweze kuletwa mbele kabisa kwa ajili ya kuweza kuonekana kwa washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wamehudhuria hapa kwenye huu mkutano mkuu. Kama anaweza kuonekana, huyo ni mwanadada mrembo kabisa, anaonekana amebeba kombe hilo na alipeleka mbele pale mahususi sehemu ambayo imeandaliwa kabisa kwa ajili ya kuweza kuliweka kombe hilo. Hilo ni kombe la pili kuweza kulipata kwa msimu huu, kombe la ligi kuu ya NBC linajaribu kufanyiwa setup na kombe hili la Mapinduzi linawekwa Pembeni. Kombe la ngao linawekwa pembeni, kumlazi kombe la ngao la hisani linawekwa pembeni, na hapo ndipo makombe yote tayari yameshakaa. Rais Injinia Hersi Said aliamuru kombe hili liweze kuletwa hapa mbele kwa ajili ya kuweza kuonekana kwa wapenzi na wanachama na wapenzi ambao wamefika hapa kwenye mkutano mkuu.
Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023 22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, nalo lilikuwa ni mashindano ya Azam Federation Cup 2022-23, na leo niwathibitishia kwamba Young Africans iliibuka kidedea kwa kuwafunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga, na leo tunatawazwa kwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23.
Na kombe la mwisho ni kombe la Azam Federation Cup ama kombe la Azam Federation Cup ni kombe ambalo Yanga aliweza kulichukua mara baada ya kuweza kumfunga Azam FC, mchezo ambao ulichezwa pale kwenye jiji la Tanga, mchezo ambao Yanga aliweza kupata goli moja pekee, goli pekee ambalo liliweza kufungwa na Kennedy Musonda. Hilo ni kombe ambalo Yanga walilipata, kombe la Azam Federation Cup, likiwa na lenyewe linawekwa mbele pale kwa ajili ya kuweza kuonekana kwa wapenzi, wanachama na washabiki ambao wamehudhuria hapa kwenye uwanja huu ama kwenye mkutano huu mkuu kwa ajili ya kuweza kujua mustakabali mzima wa klabu ya Yanga. Hayo ni makombe yote matatu ambayo klabu ya Yanga amepata, na hayo ni screen ambayo inaonyesha marejeo yale mambo ambayo Yanga ameweza kupitia. Hilo ni basi la ushindi la kusherekea, ambapo wananchi waliburudika sana mara baada ya kuweza kupata makombe yote matatu. Waliweza kutembea na basi mji mzima kwenye moja na mbili ya kuonesha kwamba wana furaha. Hilo ni basi la klabu ya Yanga maksusi kabisa. Kwenye hayo ni makombe kama yanaweza kuonekana, hao wote ni wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa na rais wao Engineer Hersi Said, yeye mwenyewe alikuwepo kwenye safari hiyo ya kusherehekea ubingwa ambao klabu ya Yanga waliopata, na hiyo ni winners ya 2023 kombe la Azam Federation, kombe ambalo Yanga waliweza kulipata kutoka kwa mara baada ya kuweza kumfunga Azam FC.
Kwa kipekee kabisa mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya wanayanga kwa kufanikiwa huku. Hasa lazima iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja.